Wakati nania kwa wadhuru wale wakina mama, nilisema yule mama mwingine aliyekuja kupambisha moto mjadala, yule mama nilikuwa nimempangia siku yake maalumu, nilimweka kiporo, ana siku yake maalum.
Mm. Mm. Umemweka kiporo. Aha.
Hiyo siku nitashughulika naye yeye kama yeye.
Mm.
Sasa hilo lililopita la Hawa, nikaanza na yule mama.
Mm. Mhm.
Usiku ulipofika nikaenda tena kama kawaida.
Mm.
Yeye nilifika kwenye mji wake, nyumba yake ilikuwa ina sehemu, ina mbuga kubwa, yani ina uwanja mkubwa.
Mm.
Ina sehemu kubwa ambayo unajua kule mkoani kulikuwa na zile fensi za matete, inawekwa miti, yani okay, matete sio kama watu wanayafahamu.
Mm. Mitete.
Unaona unayafahamu?
Si miti mirefu miembamba.
Miembamba ile.
Eh, itakuwa kama mua fulani hivi.
Ehe. Itakuwa kama mua swadakta.
Wanaijua watu.
Ya, kwa hiyo kulikuwa na fensi hizo, ndio mikoa tulozaliwa sisi, ndio fensi zilizokuwepo miaka hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nilienda mpaka kwenye ile sehemu yake ya uwanja, nikatua ndani ya uwanja wake.
Mm.
Ile nyumba.
Mm.
Moja ya vitu nilivyokuwa nimempangia kumtendea yule mama vilikuwa ni vitu vya ajabu sana.
Mhm.
Nilimpangia yule mama kumtenda kitu kibaya kwamba nilikuwa na fimbo yangu ile niliyoelezea, nilipewa ile fimbo.
Yeah. Yeah.
Nikasema nitainua fimbo yangu kuelekea ile nyumba, ile nyumba nitaipandisha juu.
Mhm.
Nyumba ile, yani unaona ukuta huu unaotuangalia, huu ukuta nyuma yetu hapa, utengane na foundation.
Yeah. Mm. Yeah.
Huu ukuta peke yake uende juu.
Mhm.
Unaelewa vizuri? Ndio kitu nilikuwa nataka kufanya.
Okay.
Kwamba nilikuwa nimesema nitanyenyua nyumba yake juu, niipeleke juu ile nyumba, alafu kisha nimtoe usingizini.
Mm. Mm. Mhm.
Nimwambie mama, si ulikuwa unaulizia uchawi wewe?
Mm.
Si ulikuwa unasema sisi tunaabudu mashetani? Amka uyaone.
Mhm.
Sasa hiyo sio ya ndoto. Hiyo nilikuwa nimepanga na, yani ana akili zake na aone, kwa sababu nilitaka kumfundisha adabu.
Mm. Okay. Okay.
Na pili nikasema baada ya tukio hilo ninamzimisha, anarudi usingizini.
Mm. Mm. Mhm.
Akilala nambeba na godoro lake Ziwa Tanganyika juu, anaelea kwenye kilindi cha Ziwa Tanganyika.
Mm. Okay.
Baada ya hapo namwamsha, mama amka, jiangalie ulipo, waweza shuka hapo kitandani?
Mm. Mm. Mm.
Aone kabisa yuko juu ya Ziwa Tanganyika.
Tanganyika.
Of course nilikuwa nimempania kumfanyia vitu vibaya.
Mm.
Niliposhuka pale kama kawaida yangu mimi nikanyosha fimbo, sinajua mambo ni kawaida bwana, nikiinua mara moja nyumba inaenda juu.
Mm. Mm.
Nikanyosha fimbo kuelekea ile nyumba.
Mhm.
Mara ya kwanza nikasikia mvutano kati ya mkono wangu na ile nyumba.
Mm. Mhm.
Sababu nilikuwa nikinyosha nainua tu fimbo chap, nyumba naye inaenda juu.
Mm. Mm.
Sasa nikinyosha nikasikia mvutano kati ya mkono wangu na ile nyumba mara ya kwanza.
Mm. Wewe unahisi kama unavutwa au umekuwa tu mgumu kuuchezesha au inakuwaje?
Kama navutwa. Kama navutwa, mvutano, yani kama wewe mtu akushike mkono anakuvuta.
Okay.
Ndicho kitu nilichokuwa nakisikia.
Yeah.
Kwa hiyo nikarudisha mkono wangu, nikaangalia, nikasema hii mbona si hali ya kawaida.
Mm.
Nikanyosha mara ya pili.
Mm.
Nikasikia ule mvutano, ikabidi nikae tahiyatu pale.
Mm.
Nikafanya mambo yangu. Nikapiga visomo vyangu pale, maana sasa kutoka kwenye nikashift kutoka kwenye uganga wa jadi, nikashift kuja kwenye uganga wa kitabu.
Mm.
Na nachanganya mambo sasa hapo.
Okay, okay.
Yaani naunganisha nguvu.
Mm.
Hiyo mara nimefanya hivyo, nikaanza kuimba na baadhi ya nyimbo ambazo mimi nilikuwa nikiamini nikiimba kuna maruhani wanakusanyika wenye nguvu za ajabu.
Ah. Okay.
Basi nikanyosha fimbo yangu mara ya tatu.
Mm.
Mara ya tatu badala ya nyumba ule mvutano sikusikia. Lakini badala ya nyumba kwenda juu nikaona ukuta unapasuka huo.
Nyumba ile nyumba.
Yani ukuta kama huu upasuke afu uachane wa ile nyumba.
Okay. Mhm.
Ukafika kiwango fulani ukasimama hapo. Yani ukuta umepasuka.
Mm. Mm.
Nikasema mbona nilichokitaka sicho kilichotokea.
Mm.
Nilitaka nyumba iende juu.
Mm.
Badala yake nyumba imepasuka.
Imeweka ufa.
Ya.
Mm.
Sio kuweka ufa. Kuweka ufa ni kitu kingine.
Ah, imepasuka.
Yani ni ule mpasuko. Unajua kuna kupasuka na nyufa.
Yeah, yeah.
Nyufa ni kama ile mpasuko wa kawaida ambao unaweza ukatengana ukuta kidogo.
Mm.
Lakini ukishakuwa mkubwa huo unaweza ukata hata ni mlango.
Mm. Okay.
Unaelewa? Kwa sababu ilikuwa ni mpasuko mkubwa.
Yeah. Mm.
Yaani eneo ambalo inaweza ikawa ni kuanzia hapa nilipokaa kwenda mwisho wewe ulipokaa kule.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi niinuke. Nikasema hebu niangalie hii nyumba labda imewekewa kinga.
Mm. Mhm.
Labda nyumba hii ina zindiko.
Mhm.
Zindiko zito, niangalie humo ndani kuna nini ya nyumba.
Mm.
Kama kuna zindiko kubwa nilizingue hilo zindiko nifanye mambo yangu.
Mm.
Nikasogelea ule ukuta.
Mhm.
Pale, I mean pale kwenye mpasuko, ili niangalie ndani kuna nini.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, nilipoangalia mule ndani, nilichokiona kilikuwa ni kitu cha ajabu.
Mm. Mm. Uliona nini?
Niliona, sikuona partition za ukuta kama ambavyo iko kawaida kwenye kila nyumba.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama hall, lakini chini ile sakafu ni moto, ni kama moto wa gesi ambayo umekokwa unatukutia, yani unawaka, ile ndimi za moto zinazunguka kabisa, yani ile sakafu yote ni moto,
Mhm. Mm. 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 Mm.
yani mule ndani sakafu yote ni moto.
Ni moto. Mhm.
Nilipigwa bumbuazi wakati ule, nikawa nawaza hiki kitu kimetokea ni kitu gani?
Mm.
Kwa hiyo kiufahamu nikahama, mwili ulikuwa pale lakini ufahamu ulihama.
Mm. Mhm.
Nikawa nawaza hii kitu ni nini? Sijawahi fanya kazi mimi ikaenda jambo tofauti.
Mm.
Huu moto ni moto umetokana na nini? Kumbe mashetani wangu wale, mimi silikuwa kiti wao, wakajua leo tunampoteza kiti hapa,
Yeah. Ah.
tukicheza kiti anapotea.
Aha.
Kipando hiko nikabebwa juu angani, ule moto nao katoka ukanifuata, unanikimbiza.
Mm. Mm. Unakukimbiza.
Wakati huo moto kanikimbiza, wakati huo ufahamu sina, yaani ule ufahamu wa kwamba ninafuatiwa na kitu nyuma, nimehama, yaani ni kama mtu aliyepoteza fahamu, yupo lakini kama hayupo.
Moto unakukimbiza. Mhm. Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Ndio aliyompata mganga Hassan wakati huo.
Okay.
I say kile wale mashetani wakaanza kukimbia moto, wanamkimbiza, wanamuokoa kiti na moto.
Mm.
Huyo huyo anga anga. Maana kama Mungu angeruhusu siku ile nikamatwe na moto, ndio pale unashangaa wanatangazwa asubuhi, kuna mtu amekutwa amekauka kwenye nyumba ya mtu, alikuwa mchawi, ameenda kuloga mtu ndio mambo yanatokeaga kama hayo.
Mm. Okay.
Inawezekana leo nisingekuwa kwenye hiki kipindi kama ningekufa siku hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ule moto kanikimbiza, tulizunguka kwenye hilo anga. Baadaye sana akili yangu ya kawaida ikarudi.
Mm. Mm.
Inarudi, niko angani.
Mm.
Nasikia joto nyuma yangu. Yaani joto kama kuna moto umeokwa nyuma.
Mhm.
Nageuka hivi, si ni moto?
Aha.
Nikakaa kwenye kile kipando vizuri.
Mm.
Spidi zikaongezwa hapo. Kaka, tulizunguka anga la Kigoma mjini hiyo siku.
Mm. Mm.
Moto uko hapa.
Mhm.
Moto uko hapa. Baadaye nafika usawa wa kile kilinge changu, nikavutwa chini. Tap!
Mm.
Ule moto ukapita juu.
Mm.
Lakini ile joto lilikuwa linanitesa vibaya mno.
Ilikuwa kali.
Kali sana.
Mm.
Ndugu yangu, nimeshushwa chini nikaanguka pale kwenye kilinge changu moja kwa moja nikaingia ofisini kwangu nikatulia.
Mm.
Kaka, wiki mbili niliugua mganga na dawa zangu.
Mm. Mhm. Mm.
Ule moto, joto tu la ule moto liliniuguza wiki mbili, nikafunga kilinge, sitibwa, na nilikuwa na foleni ya wagonjwa, hakuna mfano.
Yeah. Yeah.
Hakuna tiba, hakuna kuonana na mtu. Nilifunga wiki mbili, hakuna tiba.
Mm.
Kilichonipata wiki mbili, hakuna tiba.
Mbili. Mhm.
Yani unajua sasa nikaanza kuwaza, yule mama ana nini?
Mm.
Kumbe kale kamama kalikuwa kanajisema kako fiti, kako vizuri, kale kamama ni kachawi.
Kako vizuri. Kumbe na kenyewe nikamzeka kazi.
Kumbe kamzee kakazi, maskini ya Mungu. Kumbe mama watu hajui uchawi, ni mtu wa maombi tu, ni mtu wa maombi tu.
Mm. Mm. Mhm.
Yule mama yeye hakujua kwamba mimi nilimfataga usiku, na of course yupo mpaka leo, yupo yule mama.
Mm. Mm. Mhm.
Ila mimi nimejifunza kuwa mtu wa imani kwa watu niliowahi kuwatenda nikashindwa, na ambao sasa wako kwenye imani niliopo, nikiangalia maisha yao, nikaangalia jinsi ambavyo nilishindwa na ujeuri niliokuwa nao, leo ninagundua kwamba kumbe kuna Mungu anayeweza, mwenye nguvu kuliko.
Mm. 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 Okay.
Yule mama sikumshindwa kwa sababu alikuwa ni mchawi kuliko mimi.
Mm. Mhm.
Hapana. Hapana.
Mm.
Yule mama alikuwa na Mungu. Na leo baada ya kuokoka ilinifundisha kutofautishwa. Ndio maana mimi sio Mkristo wa kuingia kanisani na kutoka.
Mm.
Mimi ni Mkristo ninayemtafuta Mungu.
Mhm.
Kuna Wakristo wanatutazama hapa, ndugu yangu, wa kwenda kanisani na kutoka.
Mm. Mm. Unamaanisha nini kwenda kanisani na kutoka? Labda mtu ajijue.
Anasali kwa sababu dini ni ya ukoo. Baba ni Mkatoliki, mama ni Mkatoliki, bibi ni Mkatoliki.
Mazoea.
Mazoea.
Mm.
Anasali kwa sababu mama ni Mpentekoste, babu ni Mpentekoste, nimekuta kwetu tunaenda kanisani.
Ni desturi. Mm.
Mwingine anasali kwa sababu asiposali hatopata sakramenti, hatopata ubatizo,
Mm. Mm.
hatozikwa, hatopata sala ya wafu.
Mm. Mm.
Of course according to Bible, na hii nyundo ielekee kwa Wakristo wenzangu.
Mm.
Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu.
Mm.
Ukisha kufa matendo yako yatakufata, ndio hukumu yako. Hakuna ibada itakayofanyika Mungu akufutie madhambi uliyoyafanya ukiwa hai.
Okay.
Biblia inasema Mungu hatamfanya mwenye hatia kuwa hana hatia kwa namna yoyote ile, kwa sababu baada ya kufa ni hukumu.
Mm.
Kwa hiyo si tu Waislamu wakasirike, na hii nayo iwapate Wakristo wenzangu.
Mm.
Kwa kuna mwingine ana hofu, anasema jamani, mimi nisiposali kanisani hawatanielewa, sitopata zile huduma za kikanisa.
Mm.
Usiende kusali kwa sababu ya kupata huduma za kikanisa, na huduma zingine hazipo hata kibibilia.
Mm.
Kuna huduma zingine watu ndo wanazikazania, hata kibibilia hazipo,
Mm.
lakini anashindwa. Biblia inasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye mwapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unamwabudu Mungu katika roho na kweli?
Mhm.
Huo ndio ushauri nataka niongee na Mkristo anayetazama sasa hivi.
Mhm.
Usipokuwa hivyo, ndio pale utakuwa unalogwa, biashara unafanya inapanda inashuka, ndio pale utakuwa unafanya biashara, unajenga nyumba, nyumba haikaliki, kuna mauzauza ndani ya nyumba, kuna vitu vingi vitakupata kwa sababu hauko karibu, hauko close na Mungu.
Mhm. Mm. Eh.
Relationship yako na Mungu ndio itaamua ushinde vita kiasi gani, upenye kiasi gani, upate baraka kiasi gani, na maadui zako washinde kwa kiwango gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona huyu mama
Hapo ngoja na mimi niongezee kitu kidogo.
karibu kaka.
Naongeza kitu hapa na nagusa watu wa imani zote, Mkristo na Muislamu. Kuna mtu anaingia kanisani au msikitini, lakini kwa sababu ana shida, hawezi kuzaa, anaumwa, anarogwarogwa, ana vitu fulani hivi, yaani anakwenda katika nyumba ya ibada kwa sababu kwa matatizo fulani, anataka mambo yake yafunguke, riski zake zifunguke, apate maendeleo, apate fedha, sababu anaambiwa kwamba anasikia mahubiri na mashehe wanasema ukifanya ibada, ukimkaribia Mungu utapata, yani utapata mafanikio kupitia yeye.
Sawa. Sawa.
Sasa kuna mtu yuko kanisani mpaka leo anaimba, anaimba, analia, anakulia, ukisali analia, lakini anataka kuolewa. Kapelekwa pale kwa sababu ya kitu fulani,
Sababu iliyompeleka pale ni ndoa.
ni ndoa, kwa sababu iliyompeleka pale ni kazi, kwa sababu iliyompeleka pale ni kitu fulani. Lakini huyu mtu hana mapenzi na Mungu, hana kabisa mapenzi na Mungu huyu mtu, umeelewa? Amekwenda pale kwa sababu kuna msukumo wa jambo fulani hivi nyuma yake ambalo linamsukuma, anaamini kwamba nikienda katika nyumba ya ibada nitapona, nitafanikisha hili jambo. Kwa hiyo ngoja niende nione, ngoja niende ili nifanikiwe. Huyu mtu hana mapenzi na Mungu. Kwa hiyo hata Mungu kuachilia kile kitu wewe uweze kufanikiwa kutakuwa kuna ugumu, kwa sababu Mungu sana kuona huyu amekuja kwa sababu anaamini katika hapa, anakuja labda hapa kanisani, akija huyu anaamini ndo atafanikiwa, lakini hana mapenzi na mimi,
Yeah. Na akipata kile kitu anadisappear, harudi tena kanisani.
anadisappear. Mwingine anaweza akaendelea kuwepo, lakini mimi siwezi kuondoka kanisani sije mambo yangu yakaribika.
Ni sawa.
Umeelewa? Yaani sije nikaondoka kanisani sije mambo yangu yakaribika. Kwa hiyo naendelea kufanya ibada kwa sababu mambo yangu yasiendelee kufanya nini? Yasije yakaribika.
Sio kwa sababu anampenda Mungu, ila ni kama sehemu ya ulinzi.
Ngoja niendelee kusali. Ni kama sehemu ya ulinzi.
Unaona sasa mambo yalivyo.
Mtu wewe najua upo na unajijua na unajitambua. Unafanya makosa, mpende Mungu. Mtu mzuri ni yule ambaye watu wenye imani sana kweli kabisa ile. Ni watu ambao washagapita kuna vita fulani za nguvu za giza, wakaona ubaya wake mkali. Unaona kwa mfano wewe na watu wengine ambao wanakujaga hapo wanatoa hii mikasa, wanaelezea hizi testimony. Watu wale ambao washakufika katika manguvu fulani ya giza, wakaona zile uhatari wa kule kuwindwa, hata baada ya kutoka, wale ndio wanakuwaga, yani wanakuwaga wako 100% kwa Mungu, hafanyi makosa. Mtu mwingine ambaye atakuwa na faida zaidi ni yule ambaye hasukumwi kwenda kanisani, hasukumi kwenda msikitini, ni yule anaamua yeye, bwana, mimi najisikia kumpenda Mungu ndani inanisukuma ile, umeelewa?
Yeah.
Najisikia kumpenda Mungu, ngoja mimi niende mimi mwenyewe, sijahubiriwa au sijafanya nini, sijakutana matatizo ndio yanipeleke, lakini mimi naenda, msukumo wangu ni huu, najisikia kumpenda Mungu, kufanya kuishi maisha ambayo yanampendeza yeye. Huyo ni rahisi sana kufanikiwa hata katika mambo yake mengine, kwa sababu Mungu anaona huyu hajaja kwa sababu ya amekutana na vitu fulani, amenifuata yeye mwenyewe.
Yeah, ni kweli. Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo Inawezekana ulikuwa upo huko, Mungu ni mkuu zaidi. Inawezekana wewe labda ulikuwa hivyo, labda ametutumia sisi hapa tuweze kukukumbusha. Jaribu kuwa na upendo wa aina hiyo pia. Kwa hiyo kama ulikuwa upo huko, Mungu inawezekana ametukumbusha kupitia sisi, kwa hiyo tumekukumbusha. Mpende yeye zaidi, mpende, usifanye kitu kwa ajili ya kitu fulani.
Yeah.
Mpende yeye, yani mpende ile kwa dhati kabisa, 100%. 100% ndo pamoja na hivyo vitu vingine vyote. Yani utafanya ibada, utakwenda, matendo yako yatakuwa mema, lakini ndani yako ni ile msukumo wako ile, yani hiyo sasa ndio yule ambaye hata mwingine anakutana na shida nini, lakini msikitini yupo, kanisani yupo, huyo ndio mwenye upendo zaidi huyo na Mungu huyo, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hebu tuendelee hapo.
Kuna mambo mengi ambayo mara chache sana niliwahi kutana na mikasa ya kunishinda,
Okay.
japo ilikuwa inanipiga kweli kweli, lakini mara nyingi nilikuwa nimeshazoea kuwashinda watu, kuharibu maisha ya watu.
Mm. Mm. Mhm.
Nakumbuka wakati fulani nilipata mteja
Mm.
alikuwa anafanya kazi TANROADS pale Kigoma.
Mhm.
Sitamtaja jina lake kwa kuwa yuko hai mpaka leo na yuko pale pale.
Mm.
Wakati huo kulikuwa na mama mmoja. Huyo mama nafikiri alikuwa ni bosi wake wa huyo ndugu.
Mhm.
Na sasa huyu bwana alikuwa anakereka sana na yule mama, lakini alikuwa anataka nafasi ya huyo mama.
Okay.
Alikuwa anataka cheo cha huyo mama yeye apate.
Mama akose cheo. Okay.
Na haya mambo yako mahali pengi maofisini, kwenye kazi nyingi, hata biashara.
Mm.
Watu wanalogana ili mwenzake asiuze, yeye auze zaidi.
Mhm.
Mwingine analoga ofisini mwenzake aharibikiwe, yeye apate zaidi.
Mm.
Yule bwana alikuja kwangu akanieleza, bwana, ofisini hapa, ofisini kwetu kuna mama mmoja. Yule mama alikuwa ni mtu wa Tabora, Mnyamwezi nafikiri.
Mm. Mhm.
Sema kuna mama mmoja hapa, yuko hapa ofisini anatusumbua,
Mm.
na mimi binafsi naona pia kuna nafasi mbele, ni kama yeye anaweza anaonekana anaweza kapanda cheo, lakini hata pale alipo mimi nataka kupanda.
Mm.
Haiwezekani mimi nimefanya kazi miaka mingi afu mtu mgeni anakuja hapa afu anakuwa juu yangu.
Mm.
Mimi nikamwambia hakuna shida, mimi sina tatizo,
Yeah.
maadamu umefika kwangu nitafanya kazi yako.
Mhm.
Nikamwandikia vifaa, kwa sababu hiyo ni kazi, ilikuwa ni kazi ndogo sana ya kumwekea shetani wa mauti yule mama.
Mm. Okay.
Nikamwagizia vifaa,
Mm.
nikamwandikia fedha, gharama ya fedha ambayo anatakiwa kulipa ili atoe hiyo fedha, na alitoa. Lakini nikampa sharti moja, nikamwambia kesho asubuhi unapokwenda ofisini,
Mm. Mm.
nenda mtu wa kwanza kukutana naye awe huyo mama.
Okay.
Jitahidi sana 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 ukutane na huyo mama, kamsalimie kwa gharama yoyote, umpe mkono.
Mm.
Ukishampa mkono utoke hapo, usimpe mkono mtu mwingine yoyote, urudi hapa kwangu.
Okay.
Akasema sawa.
Mm.
Kaenda kampa mkono yule mama.
Mm.
Alivyompa mkono yule mama, kafanikiwa, akarudi mpaka ofisini kwangu.
Mm.
Kulikuwa na maji kwenye chungu, nikamwambia nawa kwenye hayo maji, akanawa.
Mm. Mhm.
Alivyonawa yale maji yale, na tayari kulikuwa ameshatoa fedha ya vifaa.
Mm.
Basi kafara ya kwanza tulitoa kuku,
Mm.
lakini tukachukua na sanda. Of course nilichukua na sanda.
Mhm.
Nilichukua na sanda, na kuna wale wadudu wale wanatengenezaga kijumba kama vijiti, wanakuwa ndani ya vijiti, wanatengeneza kama tandabui, yani wanakuwa na nyumba ambayo imesukwa, wao wanakaa ndani.
Mm. Mm. Eh.
Watu wa polini watakuwa wanaelewa, sio buibui.
Buibui. Eh.
Kuna wadudu fulani, na si kwetu Kigoma wako wengi sana.
Mm.
Kuna wadudu fulani huwa wanatengeneza nyumba zao kwenye vijiti, yani ni vijiti wanavitengeneza round, lakini vinaunganishwa kama na utandu, kama na sio udongo.
Mm. Mm.
Yani of course sio udongo.
Okay. Aha.
Buibui unawajua, uzi wa buibui unaofahamu.
Buibui nawajua. Buibui nawajua.
Uzi wa buibui, ule uzi, wale wadudu ni wadudu wako kama niseme niwaelezeje ili waeleweke vizuri.
Eh.
Okay, lakini nieleze hivyo kwa wale watu watakao nielewa watakuwa wamenielewa.
Aha. Mm.
Ambao sasa wale wanakuwa wanatengeneza vijumba vyao, unakuta vile vijiti vinaweza vikawa vimening'inia kwenye miti hivi.
Eh.
Kwa hiyo nikachukua wale wadudu ndio shughuli yao of course.
Mhm.
Nikachukua wale wadudu kwenye sanda, nikaizonga sanda na yale maji na kafara ile ya damu ya kuku. Shetani wa kifo ambaye alikuwa, of course kuna kitu tunaita mkuli. Mkuli ni kivuli cha mtu aliyekufa.
Mhm.
Nilieleza, nitakuwa na rifaa huko ni kwenye maelezo yangu ya awali.
Mm.
Nilieleza kwamba mtu aliyekufa kifo ambacho si cha Mungu au mtu aliyekuwa mtenda dhambi akafa, mashetani wanaweza wakatumia jina lake, wakatumia kila kitu kuwatokea watu wa familia kama mizimu.
Mm. Mm.
Lakini mtu huyu huyu pia ni rahisi sana mashetani kwenda kutumia sura yake au kivuli.
Mm.
Kivuli tuna maana nini? Unajua kivuli hakikamatiki.
Yeah.
Kwa nini wachawi wengi wanatumia kufunga watu kwa vivuli? Kwa sababu wanajua ni ngumu sana kufungua, sasa kivuli ni ngumu kukamata. Kwa hiyo kinachukuliwa kivuli chake, kwa maana ule mwili uliolazwa kaburini, yule shetani anaenda kuinuka na kopi ya mwili.
Mm.
Ile kopi ya mwili inakuwa na ile sanda ambaye alivalishwa.
Okay.
Kwa hiyo jambo lolote laweza kufanyika, yule anaitwa ni shetani, anaitwa mkuli, kivuli cha mtu aliyekufa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ile sanda nikaiweka kwenye yule mdudu ambaye nimemsemea hapa. Ile kafara ya damu ya kuku imeshatolewa. Kisha maanake nilichokuwa nataka mimi ni kutengeneza hicho kivuli cha mauti cha mtu aliyekufa ambacho ni shetani aliyebeba sanda. Yule shetani wa mauti ambaye ni mkuli amebeba sanda na kwa maelekezo nitakayompa atafanya.
Mm.
Kafara ya pili tulitoa kondoo.
Mhm.
Tulitoa kondoo na chinja yule kondoo kwa sababu ndio chakula cha huyo shetani.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu
Ukisema shetani unamaanisha jini.
namaanisha jini.
Okay.
Kuna watu ukisema shetani wanamaanisha ni shetani Lucifer.
Mm.
Lakini Lucifer ni shetani mkuu.
Mm.
Kuna mashetani wadogo wadogo.
Okay. Sawa. Mhm. Tuendelee.
Sasa nikafanya mambo yangu, kisha nikamtuma yule shetani, ule mkuli ukamwingie yule mama, ukampata yule mama.
Mm. Mm. Mhm. Aya, kabla hujaendelea hapo, kuna swali nataka nikuulize jana nikawa nimesahau. Umetaja hapo nimekumbuka. Ulituelezea kuhusiana na makaburi yenye misalaba hamwendi. Lakini watu wengi waliopita hapa ambao walikuwa wanaelezea hii mikasa, ambao walienda kwenye uchawi kufanya fanya vitu fulani vya kuua, kuroga, walikuwa wanatumia sanda wengi.
Sanda.
Na wewe umetaja sanda hapa. Sanda hii inapatikana kwa mtu anayezikwa Kiislamu au hata Kikristo.
Of course siku hizi hata Wakristo nafikiri hata Wakristo wanatumiaga sanda.
Naonaga wengine wanavalisha
Wengine ni suti, lakini wengine sanda.
sanda,
Wengine nguo, wengine ina depend.
ina depend kwa hata Wakristo pia.
Hata Wakristo pia.
Okay, sawa. Mhm.
Kwa hiyo japo matumizi kwa Wakristo ya sanda ni madogo kuliko kwa wenzetu.
Mm.
Wenzetu ni sanda, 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 sanda total.
Mhm.
Kwa hiyo nikamtupia yule mkuli kwa yule mama.
Mm.
Pale nyumba huyo mama alikuwa anaishi, mbele ya nyumba yake kulikuwa na mti.
Mm.
Nikamwelekeza yule shetani, huo mti ndio makao yako, ule mkuli.
Mm.
Kwa yule mama alikuwa akitoka kwenda kazini, yule shetani anamvaa.
Mhm. Mm. Mhm.
Manake ile yani muonekano unabadilika pap.
Mm.
Huko anakopita mbele za watu, watu wanaanza kumuona ni mtu wa ajabu, wanamkataa. Yani roho ya kukataliwa inaingia.
Mhm.
Watu wanaanza kumuona ni mtu wa ajabu, watu wanaanza kuona ni kama maiti. Hakuna mtu anapenda kukaa karibu na maiti kama unavyojua.
Wanaiogopa.
Maiti inaogopwa. Kwa hiyo watu wanakaa mbali na yeye, akashangaa tu watu wanaanza kumtenga. Lakini akitoka akaenda ofisini, yule shetani anamwingia. Akiingia nyumbani, yule pepo anahama, anaenda kukaa kwenye mti, anasubiri masaa.
Okay.
Masaa ya usiku pia anahama, anaenda kumsababishia matatizo yule mama.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumfunga vile, huyu bwana mimi nikamchanjia dawa. Kuna watu wako hapo wameenda kwa waganga, na naomba niwaeleze hiki kitu, maana nimekieleza mara nyingi, sitakizungumzia sana.
Mm.
Habari ya nyota kuchukuliwa.
Mhm.
Kuna watu walienda kwa mganga, mganga akakuchanjia kwenye paji la uso kwamba umeenda unataka nyota yako ing'ae, unataka uwe mtu wa bahati na uwe mtu wa kipato.
Mm.
Kwa hiyo alikuchanjia kwenye paji la uso, akakuchanjia kwenye ncha ya ulimi, akakuchanjia hapa kwenye kona ya mkono hapa, kwamba wewe ni fedha.
Mm. Mm.
Tena anakuambia wewe uwe na thamani kama pesa, unoge kama chumvi, uwe na ladha kama asali, utafutwe kama pesa.
Mm. Mhm. Mm.
Maneno hayo ulitamkiwa
Mm.
na watu wakahisi huko ni kufanikiwa.
Mhm.
Labda nieleze hiyo dawa wengi ambao wanachanjiwa inachomwa pesa.
Mm.
Waganga wengi huwa wanafanya huo ushenzi, inachomwa pesa, alafu yale majivu ya pesa
Mhm. Mm.
inachukuliwa na dawa inaitwa mnyota.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nitaelezea vitu kwenye hili kwa sababu lina umuhimu wake.
Okay.
Sitaelezea final ila nitaelezea. Na alafu wanachukua asali inachanganywa na chumvi, inachanganywa na sukari.
Mm. Mhm. Okay.
Baada ya hapo ile sasa mtu anakuwa anaona ni hivyo tu, mchanganyiko wa hivyo vitu. Lakini kuna ruhani anaitwa Kadimul Hammam, shetani wa kijini huyu ndiye anaingia hapo. Kwa unapochanjiwa, maana yake unawekewa shetani kwenye paji la uso. Unapochanjiwa kwenye ncha ya ulimi, unawekewa shetani kwenye ncha ya ulimi.
Mm.
Unapochanjiwa kwenye mkono, unawekewa shetani huyo kwenye mkono. Kuna mtu mmoja alikuwa anafuatilia kipindi hapa na alinipigia simu na akasema, tulikuwa tunaeleza uzuri hapa, haya mambo uzuri watu wengi wanayapitia, na ni mtu wa Bukoba huko. Akasema, japo yuko Iringa kwa sasa, akasema ameenda kwa waganga lakini tatizo lile likawa linajirudia. Kwa hiyo nilivyokuwa na testify hapa, naelezea uhalisia kwamba mganga hatibu, anaweka shetani ndani ya mtu na baada ya muda lina react tena kwa namna tofauti. Kwa huyu mtu, na si huyu tu, nimepigiwa kama na watu wanne, wote wanaelezea mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa hivi niko nawasaidia na waombea hawa watu.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo huyu shetani ukiwekewa, yeye ndo anakuwa muonekano wako, sio wewe tena. Ule uhalisia wako unauawa.
Mm.
Alafu unahisi nimepewa kibali, si nakuwa na nyota kali. Mambo yako yataenda sawa ndani ya miezi mitatu, minne, mitano. Baada ya miezi mitano, mwezi wa sita, utegemee kupokea matokeo tofauti.
Okay.
Mwaka mambo yataanza kuwa tofauti sana.
Mm.
Baada ya muda mambo yataanza kukuharibikiwa. Utaenda kwa mganga, atakwambia unajua kuna watu wamekufanyia usihiri tena, wacha tuoshe nyota yako. Unatoa kafara ya kuimarisha agano na yule shetani. Hiyo ndio kitu mbaya huwa inafanyika. Sasa yule bwana aliyemloga bosi wake, aliyemloga yule mama, yule bwana yeye nilimchanjia.
Yeah.
Ndio maana nimeelezea hiyo na madhara yake, kwa kuwa huyo nilimchanjia dawa hizo.
Yeah.
Maana yake nilimwekea huyo Kadimul Hammam, nilimwekea huyo shetani kupitia hizo dawa.
Mhm. Mm.
Lakini huyu shetani kumbuke, anaingia kwenye mfumo wa damu. Akiingia kwenye mfumo wa damu, kuja kumuondoa ni kazi, kama si maombi ni shughuli nzito.
Mhm.
Kwa hiyo yule mama akawa akienda ofisini anashangaa, bosi wake anamchukia, anakutana na visa, mara bosi amseme vibaya, anajitahidi, anafanya kazi nzuri, ola, hakuna kitu anafanya kinaonekana, mpaka akaachishwa kazi, akafukuzwa kazi.
Okay.
Kilichofanya afukuzwe kazi ni nini?
Mm.
Ni yule shetani, yule mkuli, jini yule niliyomwachilia, niliyomtuma kwa kafara aende kumwingia.
Mm. Jini. Mm. Mm. Okay.
Na mwisho wa siku hata Kigoma yenyewe aliondoka.
Ah. Mhm.
Hata Kigoma yenyewe aliondoka.
Mm.
Na alifia kwao.
Alifariki.
Alifariki kwao.
Jini huyo alimuua.
Kwa sababu kumbuka yule ni jini anaitwa mkuli.
Ah, okay.
Huyu ni wa mauti.
Mm.
Huyu hata mimi kama simhitaji huyo mtu, finally atamuua.
Ah, hana amalize kazi tu ya kumfukuzisha kazi na aondoke.
Oh. Finally anaua. Ndio maana kuna kafara ya damu ya mnyama ilimwagwa.
Yeah.
Finally anafanya nini? Anaua.
Anaua.
Japo sasa matatizo yanayotokea ni kwamba yule mtu kwa kuwa hana makao, kwa sababu kuna watu wanauawa kichawi wanakuwa hawana makao, atakuja kumsumbua huyu.
Mm. Mm. Mhm. Nani ambaye hana makao?
Mfano yule mama si alirudi kwao Tabora baada ya kufukuzwa kazi na akafa.
Wewe. Wewe. Mhm.
Ameuawa na yule shetani.
Mm.
Huyu shetani kamuondoa, lakini hana pa kumweka.
Mm. Aha.
Huo wakati hawezi kumnywa damu, hawezi kumfanya kafara.
Mhm.
Huyu mama si anakuwa na randalanda baada ya kuwa amekufa?
Baada ya kuwa amekufa. Mhm.
Maanake kile kifo si cha kichawi kama vifo vyovyote vya kichawi.
Eh.
Huku anajua amezika mtu, amezika kitu kingine, huyu hayupo.
Mhm.
Maanake anakuwa na randalanda, hana makao.
Mhm.
Kama hana makao, maanake hana mahali ambako anahifadhiwa na mchawi, ndio namaanisha hana makao.
Mm.
Kwa hakuna mchawi ambaye anawajibika kumlinda huyu, kumchukua huyu mtu. Sasa huo wakati atakuwa anakuja, analetwa na huyu shetani kwa yule bwana yule aliyekuja kwangu, kwa atasumbuliwa na huyu mama.
Ah, okay. Ah.
Akisumbuliwa na huyu mama, huyu mama anakuwa anamsumbua, anamjia ndotoni, anamsumbua, wakati mwingine anamuota na akishtuka ni kama anamuona afu anapotea. Na ni kweli ndicho kilichompata yule ndugu. Baadaye akaja nikamwambia haina shida, yule mama yuko najua, nikamtengeneza jamaa ili asiwe anamuona. Yule mama anamfuata, lakini yule huyu bwana asiwe anamuona.
Yeah. Ah, sio namuona.
Unaelewa nilichokifanya?
Nimeelewa.
Kwa hiyo kuna matukio kama haya ambayo yametokea na niliyafanya, na kwako mtazamaji anaweza kama ametokea. Inawezekana uliwahi kwenda kwa mganga na matokeo yake huyo mtu ulienda kumloga akafa, na leo huyo mtu anakusumbua ndotoni na haujui ni namna gani utasaidika. Mimi niko hapa. Asante kwa ajili ya platform ya Davistar na asante kwa ajili ya kipindi hiki, kwa sababu sasa ninaelezea yale niliyofanya mwanzo. Lengo ni kuonyesha ulimwengu ulivyo, tulivyokuwa tunafanya mambo mabaya, na finally ni kwamba nikusaidie wewe, usaidike wewe ambaye maisha yako hayakuwa ya kumpendeza Mungu. Inawezekana umewahi fanya makosa kama haya na watu wakafa, na leo natafuta msaada namna gani utoke kwenye hiyo shida. Utapata mawasiliano yangu kupitia kipindi hiki. Utapata mawasiliano yangu, nitafute, nitakusaidia, nitakuombea, nitakushauri. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, wewe nitafute. Yesu ni wa wote wenye mwili.
Okay.
Yesu hachagui wewe ni wa dini gani. Yesu anasaidia watu wote.
Hapo yule mtu ambaye ana okay, taja namba yako haraka sababu inawezekana akapata shida kupata kuna episode zingine.
Ya, namba yangu ni 0763. Hii ni namba ya WhatsApp. Kwa wale ambao wanaweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp, 0763 71 83 78, 0763 71 83 78. Wale wa kunipigia kwa simu, wale wanataka kunipigia kwa maana ya kupiga WhatsApp, wanaweza wakapiga kwa njia ya WhatsApp wale walio mbali nje ya Tanzania. Wale wa ndani ya Tanzania mnaweza mkanitafuta kwa 0653 0653 02 53 05, 0653 02 53 05. Nitafute kwa mawasiliano hayo na Mungu akubariki na utanipata, nitakusaidia. Na labda mwingine anaweza akasema labda anataka kujua mtumishi wa Bwana mambo gani, anataka kusikia labda mahubiri, maana hapa hatuhubiri. Bwana labda huwa anahubiri, labda kuna mashauri ya kiroho anayatoa. Mara nyingi huwa anatoa kupitia page yangu ya Instagram.
Okay.
Unaweza ukapata update zote. Utaandika neno minister kwa maana ya minister underscore ev underscore Meshack Salum, minister underscore ev kwa maana ya ev, kifupi cha evangelist, ev underscore Meshack Salum. Utanifollow hapo, utapata mambo mbalimbali kwenye akaunti yangu, na unaweza ukanifuata DM na pia nikakushauri vitu kadha wa kadha. Mungu akubariki.
Amina, nilikuwa nakuuliza nini? Yule mama ambaye anamfuata yule mtu ambaye alikuja kwako, wewe ndo muhusika ambaye ulitengeneza ile dawa. Kwa nini asije kwako wewe aende kule?
Kwa sababu aliyefanya kazi, mimi nimefanya kazi, ila takwa la kazi ni la huyu. Huyu ni mteja wangu. Mimi ni sawa na askari polisi. Polisi analetewa shtaka. Unanielewa vizuri? Analetewa shtaka, bwana, nimekuja kulalamika hapa. Fulani amenivunjia mlango. Ameiba simu. Mimi kama polisi ninakwenda kumkamata yule namweka ndani. Sasa huyu akitoka ndani, labda kesi imeenda mahakamani mfano. Huyu akitoka ndani hapaswi kuja kunilalamikia mimi. Mimi niko hapa kama mtu wa kati. Lalamiko linakwenda moja kwa moja kwa aliyemleta polisi. Kwa hiyo hata hivyo hivyo yule kule hanioni mimi. Yaani pamoja na kuuawa na yule jini, lakini hanioni mimi. Anamuona huyu ndiye aliyemfanyia ubaya. Kwa maana yule jini alitumwa kwa huyu. Na yule jini hamleti kwangu kwa sababu jini anajua kafara ilitolewa, aliyetoa kafara ni yule. Mimi mganga nimetumika kutoa tu. Ila maneno ya kunuia, aliyenuia ni yule bwana.
Nina ndoto. Ili kufikia.
Sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.